Tukishajionea hivi, kinachofuata sasa ni kukaa na wapo wajumbe kwa mujibu wa sheria wa kamati ya maafa ya wilaya. Tutaangalia, hatuwezi kusaidia 100%, lakini chochote kinachopatikana tutakileta kwenu. Na kuanzia Jumatatu nafikiri mchana, mtendaji wa kata na mheshimiwa diwani watakuwa wameshapata mawasiliano rasmi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo poleni sana kwa yaliyowafika, na tuliomba mvua sana. Tunawashukuru sana maaskofu na mashehe wametuombea sana mvua, lakini sasa kidogo imeanza kupitiliza na inaleta maafa. Kwa hiyo sasa sina uhakika kama tutatakiwa kuomba tena ili ipungue kasi, lakini ni muhimu sana tukajikumbusha kuziimarisha vile vile nyumba zetu. Kwa mfano hii hapa, muda mrefu sana mchwa wamemaliza hizi mbao zote hizi. Kwa hiyo ni hatari sana. Ni vizuri tuwe na utamaduni wa kuzikagua nyumba zetu na kuziimarisha. Nyumba hii imejengwa miaka mingi sana, si ajabu miaka 20, 30 iliyopita. Kwa hiyo bila kuikarabati na kuimarisha unahatarisha, inakuwa ni kaburi, linaweza kuwa kaburi letu hilo likatudhuru pakubwa sana. Kwa hiyo tuwe na utamaduni huo kama hatua mojawapo ya kuchukua tahadhari, na mvua hizi hazina breki kwa kweli. Kwa poleni, na kuanzia wiki ijayo mtapata mawasiliano rasmi kupitia kwa viongozi wetu, diwani wetu na mtendaji wetu wa kata.
Jana nilikuwepo pale huku bondeni kwenye nyumba hii hapa chini kwa shangazi yangu, akaniambia hivi, naomba pikipiki, kachukue pikipiki yako unibebe unipeke kule juu. Kwenda kuchukua pikipiki, nafika mazingira ya hapa, mvua inanyesha ya upepo mkali, na kule nyumba ikajimwaga. Baada ya kukaa hapa, kuna mmoja alipandisha kule juu, akaikuta nyumba yangu imeshamwagika. Kwa hiyo akarudi tena huko chini akasema, Swalehe, na kuomba twende kwanza nyumbani kwako. Mimi kufika pale nyumbani nakuta nyumba imeshajimwaga. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nini ombi lako kwa serikali?
Kwa serikali nilikuwa ninaomba inipe kamsaada kidogo ili niweze kujikwamua kwa pale nilipokukwama.
Naiomba serikali iweze kusaidia kwa sababu huu msimu unafikiri kwamba tuna mambo matatu. Jambo la kwanza kuna kilimo, jambo la pili kuna swala la shule, watoto inabidi waende shule. Alafu lingine manake kwamba kutokana na hali ya uchumi jinsi ulivyo umekuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kutusaidia sisi waathirika wa maafa haya. Tunaombeni sana. Tunashukuru sana serikali kwamba inawajali wananchi kwa kufuata utaratibu wa utawala bora wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwajali wananchi. Tunashukuru sana kwa sababu hatukutarajia kama ingeweza kuwa serikali ingeweza kuja kutujali sisi. Tunashukuru sana serikali kwamba ipo pamoja na wananchi wake kwa kuja kutufariji juu ya maafa yaliyoweza